Uhali gani mtazamaji wa Kishamba TV, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako klabu ya Simba jioni hii imefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho wa African Football League, mchezo wa ufunguzi dhidi ya miamba kutokea nchini Misri Al Ahly. Mchezo huo utatimua vumbi hapa katika uwanja huu majira ya kuanzia saa 12 na ni mechi ya ufunguzi ambayo itakuwa ina vitu vingi kweli kweli. Wanasimba wengi wamekuwa wakisubiria mchezo huu na sio wanasimba tu, Tanzania kwa ujumla. Watanzania wote wamekuwa wakisubiria kuona historia ikienda kuandikwa, na wengi wanachokisubiria kwa sasa hivi ni namna gani historia hii inakwenda kuandikwa. Je, Simba watakwenda kuiandika historia hii kwa wino ambao umenakshiwa vizuri, ama watakwenda kuandika historia hii kwa majonzi? Nikimaanisha kwamba je, mchezo wa kesho Simba watakwenda kufanya vizuri kwa kupata matokeo mazuri, ama watakwenda kuruhusu Al Ahly wageni kutokea kule nchini Misri kutawala mechi hii ya leo? Na kama ambavyo unatazama hapo, kilio cha wengi na maombi ya wengi yalikuwa ni kumuona goalkeeper wao namba 1 Aishi Salum Manula akirejea langoni. Ndicho ambacho kinaonekana hapo. Aishi Manula katika magolikipa wale watano, basi yuko upande wangu wa kulia hapa, anaendelea kufanya mazoezi na magolikipa wenzake wakiendelea kufanya mazoezi kwa uzuri kabisa hapa, na taarifa zilizopo ni kwamba kunako siku ya hapo kesho huenda kipa huyu akaanza kwenye mechi hiyo. Na kama ambavyo unatazama hapo ni wachezaji wengine wakiendelea kufanya mazoezi wakijifuafua taratibu taratibu kuelekea mechi hiyo ya kesho. Kubwa zaidi ni kumuona Henock Inonga Baka akiwa amerejea, na tunafahamu juzi katika timu yake ya taifa DR Congo alipata nafasi ya kuanza ama kwenye ile first 11 kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinacheza na mchezo wa kirafiki na alicheza dakika zote Henock Inonga Baka, kiashiria ambacho kilikuwa kinaonyesha yuko fiti pia kucheza mchezo wa hapo kesho. Ametengeneza pacha nzuri yeye na ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh, na tunafahamu katika michezo ya hivi karibuni ambako Inonga alikuwa ameumia, basi Kennedy Juma aliweza kukamata ile nafasi vizuri kabisa na aliweza kuitendea haki. Lakini hapo kesho pia taarifa zinasema kwamba huenda kitasa hiki kinaweza kuanza mechi. Lakini kubwa zaidi ni leo hii katika press conference na waandishi wa habari, kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho ama Roberto Oliveira alisema kwamba kwa sasa hivi yeye anamtazama Henock Inonga kama beki bora barani Afrika. Nikwambie tu kwamba Robertinho anasema yeye ni beki bora, lakini tunafahamu kile ambacho Inonga amekuwa akikifanya uwanjani, tuzo ambazo amekuwa akizichukua tokea akiwa kule DR Congo mpaka anakuja Tanzania, bado amekuwa ni beki bora tokea alipokabidhiwa kile kijiti cha kuhakikisha ule ulinzi wa Simba pale unakuwa imara na anahakikisha kipa hafikiwi hovyo hovyo. Na hapo kesho pia matumaini hapo anaweza kuanza, akimzungumzia pia Luis Miquissone ambako katika historia mechi ya mwisho kabisa ilikuwa ni ya ligi ya mabingwa Al Ahly walipokuja kucheza hapa Tanzania, Luis Miquissone alipeleka kilio katika miamba hiyo ya Misri, na sasa hivi Luis Miquissone yupo fiti kabisa kwa Al Ahly hapo kesho, na amemsifia kweli kweli na kusema kwamba anajivunia kuwa na Luis Miquissone katika kikosi chake. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri kunako siku hii ya hapo kesho, na nikwambie tu kwamba Watanzania wengi wanasubiri kuona Simba itafanya nini. Kumekuwa na maneno mengi ya kuwatia moyo, lakini pia kama ambavyo unafahamu Tanzania kuna ule utani wa jadi. Basi utani kama kawaida umechukua yake upande wa kuwatania ndugu zao Simba, nikimaanisha Young Africans, na yote hii ni kwa ajili tu ya kuwapa chachu kuhakikisha kesho taifa ama bendera ya Tanzania inakwenda kupepea. Huu ni mchezo mkubwa kweli kweli, ni mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutashuhudia wageni wazito wakiwa katika ardhi hii ya Tanzania, wageni wazito katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee Arsene Wenger atakuwepo, rais wa FIFA, lakini Gianni Infantino atakuwepo, lakini pia rais wa CAF Patrice Motsepe na viongozi wengi wa FIFA pamoja na CAF wote wamekwisha kuwasili hapa nchini Tanzania. Waandishi wa habari wakubwa kutokea nchi mbalimbali nao pia wamekwisha kuwasili hapa Tanzania. Yote hii ni kwa sababu ya mchezo huo wa ufunguzi wa African Football League. Historia inakwenda kuandikwa hapo kesho. Je, Robertinho anaingia na mbinu zipi kunako mchezo huo?
Trendi ya matokeo ya Simba imekuwa ni nzuri, lakini kinachotia mashaka ni namna ambavyo Simba wamekuwa wakiruhusu magoli. Simba watashinda goli 3 lakini bado wataruhusu goli 1. Watashinda goli 4 lakini bado wataruhusu magoli 2. Vipi watazitumia vipi nafasi pindi ambako wanakuja kucheza kesho na timu kubwa kama hii Al Ahly ambayo ukiachia nafasi kidogo tu, ukitoa mianya, basi wao kukuadhibu inakuwa sio story tena. Tusubiri tuone. Kishamba TV tutakuwepo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukujuza mengi ambayo ya tajiri. Na nikwambie tu kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, basi tutakuwa tunakujuza taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Jina langu ni Teddy Tino kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Nyuma ya kamera ni Claudio. Simba endelea kufanya mazoezi. Kesho mechi ni saa 12 jioni, Simba pamoja na Al Ahly. Nikumbushe tu kidogo kabla sijaondoka, Robertinho amesema kwamba hazungumzi na hapendelei kuzungumza maneno mengi kabla ya mechi. Matendo yake yatakwenda kuzungumza hapo kesho.